He oya, nimeenda Tanzania wakaniuzia mkate 25,000. Imebidi sasa nimeinama sasa. He we, 25. He oya, na kuna hawa watu wenye walitafuta pesa kitambo mpaka wako na gari. Yaani mnataka kusema mpaka hawa wa shule hamutatuachia? He oya, unaona huyo mzee mwenye alikuambia ati ni anko yake? Huyo ndiye main guy, wewe ni side guy. Shidwe. He oya, na niulize, sijui kama wewe ushawahi achwa after one month ndivyo nakuja kurealize uliachagwa, eh? Tuko ngapi kwa list? He oya, hebu kuweni serious. Imagine saa hii natoka hosi juu niko na homa, nilikuwa nimeenda kununua dawa. All of a sudden jamaa mwingine akakuja hapo akasema ati auziwe dawa ya heartbreak. He oya, yaani niulize, wasichana hata nikianza kuwa kila siku bado hamunitaki? He oya, huyo girlfriend yako mwenye unapenda kuliko venye unapenda kukula, lakini WhatsApp ameweka disappearing message after 24 hours. Shetani hii na bado unamtrust. Shindo shetani katika jina la Yesu wewe. He oya, his name was John Kahiga and his brother is Mutahi Kagwe. He oya, kila kitu tamu inakuwa katikati. Sasa hata nyinyi mnaona pesa inakuwa Central Bank. He oya, nimenyamaza for a long time, lakini kuna kitu watu hawajui kunihusu. Imagine mimi nakuwa binadamu. Hii wa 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 wa, kijana handsome, kijana mcute. He oya, watu wengine huku nje wanaenda hivyo, wanakuwa wezi, wanaibia watu vitu zao, wengine wanaanza kuuza bagi. Lakini mimi nikianza kuuza bagi ili nijitafutie unga na kuwa funzo kwa wengine. He oya, nimeshajua nyinyi hamkuwagi watu wazuri. Hamjawahi hata niambia nikioa nakaa smart. Imagine leo nimeoa. Hamjambo, saa hii ndo naamka, ndo nimeenda at least kununua breakfast. Na sijalewa. Hebu niambie kama mtu anaweza sema, anaweza jua kama nimelewa. Hey, unajua kuna watu wamekuwa wakisema ati mimi sina kichwa mzuri. Although nasema hivi na nina hapa nikiwa nimeapa. Nikipata pesa tu hivi kidogo, nitaenda nikatwe hii kichwa, niweke kichwa ingine mzuri. Wadau, kusema ukweli mimi sasa nitawacha bangi kabisa. Imagine leo nimevuta bangi tu kidogo, kisha nikakunywa kapombe kidogo. Nikaenda nikauliza bibi yangu, kwa nini bado hajawahi oleka? Mimi aliniambia guruneti saa 2. Afu tena saa 7 ananipigia ati niende nikamtoe jela. Kwani alikuwa anaenda kulala polisi? Ngoma hiyo daimono uzobi kwa. Nataka tuongee. Mimi naitagwo Kiranga Mĩigua. Mimi nakuwa mwizi hii area. So mi nataka tukae chini hivi tukiwa kama wezi tufanye kolabo. Kama venye unasikia Diamond amefanya kolabo na Rayvanny, Samidoh amefanya kolabo na Waithaka wa Jane, hata si tufanye kolabo ya wezi. Kama uko mwezi, wewe niambie area yako na mimi nikuje hiyo area tupige wizi pamoja. After nikuite kwa area yangu tupige pia wizi kolabo pamoja. Unaonaje wezi wenzangu?
He oya, mnajua nilipata girlfriend lakini sitawaambia. He oya, wewe ni mweupe, bibi yako ni mweupe, alafu katoto kanakuwa keusi, na bado bibi anakwambia I love you na unacheka tu. Sheitani wewe, shida. He oya, na sio kila advice ya mtu mzee unafaa kuwa unasikiza, hata wajinga huwa wanazeeka. He oya, tafuta kamsichana kakonde karefu keupe kakuwe na miaka 20 na kakuwe kamemaliza shule, kakuje kauzie matunda. He oya, unapata mtu anakupenda na wewe humpendi. After unaachana na huyu mwenye anakupenda, unaenda kwa huyo mwenye unapenda, utakufa vibaya wewe na kuhurumia. He oya, wasichana hata nikianza kuoga kila siku hamunitaki. He oya, aki sisi watu handsome tunakuwa na mashida mengi. Unaenda kukatia msichana anakuambia ati wewe unakaa kuwa na wasichana wengi. He oya, kuna mluhya alikuwa amekataa na pesa yangu, nikamwambia nimeenda kuchoma kisiagi, akanilipa.
Jesus! God have mercy upon us.